Jina naitwa Mwajuma Luchembela, nasoma kidato cha nne, shule ya sekondari Ziba. Nachukua nafasi hii kuzungumzia maendeleo ya kitaaluma katika shule hii ya sekondari Ziba. Kwanza kabisa namshukuru mkuu wa shule aliyepita, alikuwa anaitwa Madam Pendo. Ameweka mikakati ya kufanya wanafunzi tuweze kufaulu vizuri. Kwa matokeo ya mwaka jana, wanafunzi wamefaulu kwa kiwango kikubwa. Na napenda kumshukuru mheshimiwa wetu mbunge, Mheshimiwa Seif Gulamali. Amefanya juhudi kubwa kuwapeleka shule, kuwasomesha wanafunzi wote wanaofaulu kutoka sekondari Ziba. Na napenda kuwashukuru walimu wote wa shule ya sekondari Ziba kwa juhudi zao kubwa wanazotumia kutufundisha ili kufanikisha tunafaulu.
Naitwa Mwalimu Frank Nicodemus Mlazi, ni makamu mkuu wa shule wa Ziba Sekondari. Ni kweli matokeo ya mwaka jana yameweza kuwa mazuri kwa kiasi chake, lakini matokeo haya yametokana na jitihada mbalimbali zinazofanyika hapa shuleni. Cha kwanza ni mshikamano mkubwa wa walimu na kujituma, kwa sababu cha kwanza tulipigania kuwahi kumaliza mada mapema, yani topics. Topics tuliweza kumaliza mapema, na baada ya kumaliza mapema tulianza kufanya majaribio, yani mitihani mbalimbali. Na mitihani ile kikawaida kuna mitihani mikuu maalum ambayo ile ya mwezi wa 3, wa 6, wa 9 na 12. Ukitoa hiyo mitihani ya kawaida, sisi tulianza program ya mitihani. Kuna mitihani inaanza saa 12 asubuhi, saa 12:30. Bahati nzuri watoto wote wanaoingia madarasa ya mitihani kidato cha pili na kidato cha 4 huwa wanakuwa wanapatikana karibu ya maeneo ya shule. Kwa hiyo kuna ambao wanakaa hosteli na kuna ambao wanakaa maeneo ya karibu. Kwa hiyo unakuta ni kwamba tunaanza mitihani yetu saa 12:30 kabla ya muda darasani kufika. Kwa hadi kufikia saa 2 mtihani ule unakuwa umemalizika. Kwa hiyo mitihani ile wanafanya correction, na mitihani kufanyika mara kwa mara inamjengea mwanafunzi uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo kikubwa zaidi ya hicho ni kupunguza, kuhakikisha wote wanakuwepo darasani, kwa sababu unaweza kuendesha program mbalimbali, lakini pia ukaweza ukakosa wa kuwaendeshea hiyo program. Lakini tuliweza ku maintain wanafunzi wote wakiwepo shuleni, mitihani mbalimbali. Kwa hiyo hadi mtoto anavyoingia kwenye mtihani, mkuu wa NECTA anakuwa ameshafanya mitihani mingi, kitu ambacho kinapelekea ule mtihani kuto kuogopa na kuona wa kawaida na kupelekea hayo matokeo mazuri.
Kwa majina naitwa Paulina Paul, mwanafunzi wa kidato cha 4 Kinga Sekondari. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mbunge wetu wa jimbo la Manonga, Seif Hamisi Gulamali, kwa kujitoa kuwasomesha wanafunzi ambao wanakuwa wanafaulu kwa kiwango cha juu, ambao kuanzia division 1, 2 na 3, kuwapeleka advance, na anajitoa kwa mambo mengi kwa kweli.
Majina naitwa Faraja Samsoni, natoka katika shule ya sekondari Misana na ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Nachukua nafasi hii kumpongeza mbunge wetu Seif Hamisi Gulamali kwa kuweza kuwasomesha wanafunzi wanaofaulu kidato cha 4 kwa ufaulu wa division 1, 2 mpaka division 3 ukiwa umechaguliwa kujiunga na kidato cha 5.
Kwa majina naitwa Avila Paul, natokea Ziba High School. Ni mwanafunzi wa kwanza kabisa aliyeanzisha Ziba High School pale Ziba. Na shule hii pia tunamshukuru Mheshimiwa Gulamali Seif, ameweza kusaidia pia katika ujenzi wa shule ya Ziba High School, na mpaka leo hii sisi wanafunzi wa Ziba tuko pale. Ndio mwaka wa kwanza Ziba imeweza kuwa na high school, yani kwa A level. Kweli Mheshimiwa Gulamali tunamshukuru.
Kwa hiyo Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali, mbunge wa jimbo la Manonga, anayehusika pia katika kuchochea na kuhamasisha elimu katika jimbo letu la Manonga. Kama nilivyoeleza hapo awali, anawalipia ada. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa mwaka huu hawa wanafunzi wote 41 wataungana na wale wanafunzi wa mwaka jana kulipiwa ada. Kwa hiyo hawa wanafunzi wengine wanaobaki shuleni wakiona wenzao wanafadhiliwa na mbunge wao, basi inawaongezea ari ya kusoma vizuri na hatimaye kufaulu vizuri.
Kwa jina naitwa Besa Selemani, natokea Ziba Sekondari, nasoma kidato cha tatu katika kambi ya sayansi. Hivyo nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali kwa sababu amekuwa akisomesha wanafunzi wengi wanaofaulu kuelekea kidato cha tano.
Kwa jina naitwa Rafael Peter Msimbe, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Ziba Sekondari. Kusema kikweli mbunge wetu Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali anajitahidi kwa hali ya juu kuwasaidia wanafunzi katika swala zima la kuwasomesha. Mfano, mwaka jana alitoa ahadi kwa wale ambao watapata division 1 atawasomesha, na kusema kikweli hiyo ahadi alitekeleza. Hivyo basi kwa upande wangu mimi naona mheshimiwa wetu anafanya kazi kubwa sana.
Pia niweze kutoa tu wito kwa wazazi, tuziamini shule zetu. Tuziamini shule zetu, watupe ushirikiano. Usimamizi wa mzazi pamoja na mwalimu ndio unaleta matokeo chanya kwa mwanafunzi. Mzazi akiplay nafasi yake, mwalimu akiplay nafasi yake, mtoto atakaa katika nafasi iliyo bora. Sasa hivi elimu ni bure, wazazi wasipoteze gharama zao kupeleka zile shule kubwa. Hata zile shule za kawaida, mtoto tukimsimamia vizuri, matokeo haya mazuri yanayopatikana katika zile shule za gharama na pia shule zetu zinazotoa elimu bure chini ya uongozi wetu wa rais wetu mpendwa wa awamu ya tano Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli, tunamshukuru sana. Lakini pia chachu nyingine ni ya mbunge wetu anayeweza kuwasomesha wanafunzi wote wanaochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, anawalipia ada toka ameingia madarakani. Mheshimiwa mbunge ni miongoni mwa chachu ya wanafunzi kuweza kufaulu, kwa sababu mtoto unapomwambia wewe kazi yako ni kusoma, ukifaulu ada niachie mimi nitakulipia, ni mmoja ya morali ambayo inawaongezea watoto kuweza kujituma ili kupunguzia wazazi gharama ya kuwasomesha.
Kwa jina naitwa Juma Amri, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Ziba Sekondari. Nichukue fursa hii kumpongeza mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Manonga ambaye ni Seif Hamisi Saidi Gulamali. Kwa kweli ameweza kutusaidia sana sisi kama wananchi wake, lakini pia sisi kama wanafunzi, kwani amekuwa na utaratibu wa kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao wanakuwa wamefaulu kidato cha 4 kwenda kuwasomesha katika upande wa advance. Kwa hilo nipende kumshukuru, lakini pia nipende kumtakia kila la heri na Mungu aweze kumsaidia, aweze kumjalia maisha marefu ili aweze kuendelea kulitumikia jimbo hili la Manonga. Sisi kama Ziba Sekondari tunamtakia kila la heri na Mungu aweze kumsaidia popote pale aendapo.
Nikizungumzia hiyo Division 1 ya point 8, kiuhalisia wengi imewashangaza kwamba inawezekanaje kwa shule ya serikali kama hii kuweza kutoa ya division ya 1 ya point 8, kwa sababu ukiangalia kuna shule maarufu tulizozizoea katika mkoa wetu huu wa Tabora, shule kama ya wasichana ya Tabora, Tabora Girls, hakuna ufaulu huo. Ufaulu huo umekuja kujionyesha katika shule ya wavulana Tabora Boys, ndio kuna division 1 ya point 8, pamoja na shule ya St Thomas Aquinas iliyoko pia wilayani Igunga. Shule ni ya binafsi ambao wanalipa ada zaidi ya milioni 2, wakati hapo mwanafunzi anasoma bure anaweza kupata faulu kama huo. Kwa hiyo utaona kuna kazi ya ziada ambayo inafanyika katika shule yetu. Matokeo ya mwaka jana tuliweza kupata division 1 3, division 2 21, division 3 20, division 3 39, division 4 47 na division 0 zilikuwa 2. Lakini katika hizo division 1 3 ndipo kulikuwa kuna division 1 ya point 8 ambayo kijana huyu alikuwa anaitwa Misanga Masesa. Aliweza kupata division 1 point 8 katika matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka jana. Kwa hiyo ukiangalia ufaulu wa division 1 mpaka division 3 ni jumla ya wanafunzi 63.
Ukiangalia kwa shule yetu, kwa shule za serikali, kwa matukio kama hayo, shule za serikali, tuseme shule za wazazi, ni mara chache sana kutokea. Na katika hao wanafunzi 63 ni wanafunzi 62 wameweza kupata vyuo pamoja na kwenda kidato cha tano. Nikiwa na maana kuwa waliochaguliwa kidato cha tano jumla walikuwa 41, walioenda vyuo jumla 21 na kuweka hesabu ya 62. Na mmoja katika hao 63 ndo hakuweza kuchaguliwa aidha kwenda chuo au kwenda kidato cha tano kulingana na sababu za kubalansi baadhi ya masomo yake. Kwa hiyo hiyo ndio tathmini fupi ya matokeo ya mwaka jana, matokeo ambayo yalituwezesha kwa shule za serikali kwa wilaya yetu ya Igunga kuwa wa kwanza.